Katika maisha ya utafutaji, hakuna kitu kinachouma kama ulikuwa na kitu kizuri alafu ukakipoteza. Na unapokipoteza, watu wanaanza kukusema ama kukucheka kwa sababu ulikuwa unalinga na hicho ulichokuwa nacho. Hakuna kitu kibaya kinauma kama kufilisika. Kufilisika maana yake unatoka upande wa kuwa tajiri na unarudi upande wa kuwa maskini. Na ukiwa maskini maana yake kuna vitu vingi hutovitimiza ama hutokuwa na uwezo wa kuvifanya kwa faida yako, faida ya familia yako na jamii inayokuzunguka. Na mtu akifilisika mara nyingi huwa anakata tamaa. Nakumbuka hata mimi kuna kipindi nilikuwa na kiasi fulani cha pesa kikubwa tu, kiasi kile nikatapeliwa. Na nilivyotapeliwa iliniuma, ilinipa mawazo, ilinipa stress, ilinipa mapigo ya moyo kwenda kasi, ilinipa uchizi, ilinipa kila aina ya frustration kwa sababu nilikuwa najiuliza nitaishije, nitahudumiaje ninaotakiwa kuwahudumia, nitafanyaje nao majukumu ninayotakiwa kuyafanya. Lakini lipo tumaini. Na tumaini hili unalo wewe mwenyewe, hatuna sisi, kwa sababu sisi hatukai na wewe. Sisi wengine haujawahi kutuona, na ikiwezekana huenda tusionane mpaka tunaondoka kwenye hii dunia. Lakini kupitia video kama hizi utajifunza, kwa sababu hata sisi wenyewe bado tunajifunza kwamba una uwezo wa kufilisika lakini ukarudi ulikotoka. Mimi nimeshajifunza kutoka kwa watu wengi sana waliofilisika na wakarudi kama mwanzo, wakiwemo kina Bwana Bill Gates. Sasa fuatana nami leo hii tujifunze kwamba njia 5 zitakazokusaidia kufanya ili urudi kuwa na maisha kama zamani baada ya kufilisika, ili ikusaidie wewe, familia yako, itusaidie na sisi pia. Njia ya kwanza, jiulize ulikosea wapi mpaka unafilisika. Hebu jitathmini, ulikosea engo gani? Je, ulikuwa unahonga sana mali zako au biashara yako? Au ulimwazima mtu pesa ambazo ndo ulikuwa mtaji wako? Au mtu uliompa kazi katika kazi yako ya shambani, kiwanda, duka au kampuni au taasisi? Au ulimwamini mtu fulani kisha akakusaliti? Kumbuka, utakapoanza kupiga hatua kwenye maendeleo yako upya, utahitaji rasilimali watu. Sasa ili upate rasilimali watu sahihi, kumbuka ulikosea wapi. Ukigundua ulipokosea, mfano ulikuwa mwongaji sana, ndo ukagundua kuwa wale wote uliokuwa unawaonga washakusaliti, hawakutaki tena, hawakuhitaji tena, wao kwao ni takataka. Wewe kwao ni takataka. Basi nikwambie tu, tuliowahi kusalitiwa, tuliowahi kutupwa kama takataka na watu tuliowapenda kutoka uvungu wa mioyo yetu, tunajua tunachokisema, tunajua tunachokizungumza. Kwa hiyo njia ya kwanza ili urudi ulipotoka kama ulifilisika, jifunze, jiulize ulikosea wapi kati ya hiyo vitu tulivyoviorodhesha ama nilivyoviongea hapo. Kama umefilisika, kama umeibiwa hela au kama umerudi nyuma, jiulize ulikosea wapi. Njia namba 2, upo nyakati zipi za kiuchumi nje na ndani? Upo nyakati zipi za kiuchumi nje na ndani? Waswahili wanasema kila zama na kitabu chake. Mfano, ulitajirika mwaka 2000 na unakuja kufilisika mwaka 2025 au 2030 au 2040. Sasa miaka ya 2000 ni zama za magazeti na redio, Lakini miaka 2040 ni zama za mitandao ya kijamii, maroboti na akili bandia, yani AI. Zama za sasa zinahitaji uje uwanja wa uchumi na mbinu mpya na nzito ili utoke tena. Na ndio maana pointi inasema upo nyakati zipi za kiuchumi nje na ndani, yani wakati upi. Zamani kumtangaza au kutangaza uchumi au biashara ilikuwa unatumia mabango ya mtaani na magazetini. Lakini miaka ya leo Facebook, YouTube, WhatsApp, Twitter, Telegram, Google na mitandao mingine inakupa fursa ya wewe ukiwa na simu ndogo tu kutangaza biashara ama kuona tangazo la mtu akitangaza biashara. Nimeona wazee wengi kwenye mitandao ya kijamii hawako kibiashara, kisa hawakuzaliwa zama za mitandao ya kijamii. Ni kushauri, achana na hayo mawazo. Hebu nenda na wakati, nenda na alama za nyakati, ndo utashinda. Na kama umefilisika na unataka kurudi ulikotoka kuwa na chochote, basi jiulize upo nyakati zipi za kiuchumi nje na ndani, ndipo utapata suluhisho la kutoka hapo ulipo. Ndio maana nimesema huenda ulitajika 2000 au miaka 1900, lakini umekuja kufilisika 2025, 2030. Sasa ili kujua unatokaje, jiulize upo nyakati gani. Njia ya tatu, je, umeachwa na nini mkononi? Kuna jamaa alifukuzwa kazi, lakini alibakishwa na bodaboda aliyoinunua kupitia ile kazi, na akaanza kutumia hiyo boda kusafirisha parcel na watu mijini. Kwa mwezi akawa anaingiza hela nyingi kuliko hata alokuwa ameajiriwa hapo awali, maana alikuwa anafanya kazi hiyo full time, japo kazi ya boda ina shida zake. Sasa wakati wewe unafilisika, umeachwa na nini? Nikushauri, swala la kufilisika linamfika mtu yeyote. Kwa hiyo ukijifunza leo ama jifunze hizo mbinu, huenda utakuja kufilisika huko mbeleni au huko baadaye, hujui yajayo. Kwa hiyo jifunze mbinu hizi mapema ili utakapofilisika utatakiwa ujiulize swali hili dogo tu kwamba ushafilisika sasa, je, umeachwa na nini? Yaani umefilisika tayari ndio. Sasa umeachwa na nini? Mkononi una nini? Kama kuna kitu chochote umeachwa nacho, basi hicho ndicho cha kuanza nacho ili kurudi ulikotoka. Kuna mtu anafilisika baada ya nyumba yake kuungua, gari lake la kusafirisha mizigo kupata ajali au kutumbuliwa kazini kwa kufukuzwa. Je, umeachwa na nini wakati unafilisika? Pengine umeachwa na boda au ploti ya shamba au ujuzi wa kukarabati magari. Japo umefukuzwa gereji, hicho ni kianzio kizuri. Hicho ulichoachiwa kitumie, kitakufanya utoke kwenye kufilisika na kurudi ulipotoka kiuchumi mzuri zaidi. Kwa hiyo jiulize tu kitu cha tatu hicho, wakati unafilisika umeachwa na nini? Namba 4, njia ya 4, chekecha aina ya watu watakao kuzunguka upya. Usijenge uchumi upya kwa mbinu au watu wa zamani. Albert Einstein alishawahi kusema kuwa njia iliyotumika kutengeneza tatizo haiwezi kutumika kutatua hilo tatizo, hasa kiuchumi, kipesa na kibiashara. Jitahidi uzungukwe na watu wanaokupenda na kukutakia mema, watu ambao unawakosea lakini wanakuombea na kukushauri urudi kwenye njia sahihi na salama, na sio wanaokucheka pindi ukifilisika. Zungukwa na watu watakao kuwa wamekuzidi akili na uwezo ili iwe hamasa ya wewe kuwafikia pale walipo. Watu waliokuzidi namna ya kufikiri watakuelimisha usichokijua kuhusu na namna ya kuishi na watu. Watakuelimisha mambo usiyoyajua kuhusu mwanadamu, na bado utaendelea kujifunza hadi ukiwa mzee, sababu kila siku utakutana na watu wapya kwenye maisha yako pamoja na wale wa zamani. Chekecha aina ya elimu ya kuishika, sababu sio kila maneno wanayokupa watu basi uyaweke akilini. Yaani chekecha. Njia ya nne, chekecha. Si unajua kazi ya chekeche? Kazi ya chekeche ni kuchekecha. Lakini njia ya tano, japo huenda usiikubali, lakini ni pointi kubwa sana. Jiandae kuchekwa na kudharaulika. Mimi nitoe mfano kidogo. Niliwahi kupitia changamoto fulani hivi za kimahusiano. Ukipitia changamoto kama ujue ni kama kukipoteza kitu ulichokuwa nacho na ulichokuwa unakipenda. Kuna watu kama wawili au watatu hivi wakawa wananiambia nikubali kuchekwa, nikubali kilichotokea. Sasa moja kati ya njia itakayo kusaidia na wewe pia, jiandae kuchekwa. Na moja kati ya masomo magumu kumuelimisha mtu ni kumwambia akubali kwamba kitu fulani ameshakipoteza hata kama alikizoea na alikipenda. Mimi nilishindwa kukubaliana na ukweli kama ninavyokuambia hapa, kwa sababu nilikipenda kitu, lakini nilipopendwa sikupendwa, ama nilipofanyia uzuri sikufanyiwa vizuri. Vivyo hivyo, mtu akiwa na pesa anaheshimika na jamii yake. Sasa akifilisika, basi aibu na matusi huwa ni mzigo kwake au ni mzigo wake. Ndugu yangu, kubali kuwa umefilisika, kwamba ulikuwa na shamba lakini umedhulumiwa. Kubali kuwa ulikuwa na duka lakini mikopo imefilisi duka lako. Kubali kuwa ulikuwa na nyumba nyingi lakini umetapeliwa na kudaiwa urithi na kuwaamini watu. Ukikubaliana na hiyo hali, utajihesabu wewe ni kama maskini wengine wanaopambana kufanya kazi ili wafanikiwe. Basi na wewe kwa kuwa mmoja wa wanaopambana ili wafanikiwe, kuna siku unaweza ukafanikiwa kama ulivyofanikiwa hapo awali, sababu ulishawahi kufanikiwa hapo mwanzoni. Basi mpenzi mtazamaji wetu wa channel yetu ya Uchumi Kwanza, ni kuombe tu usubscribe channel yetu. Kusubscribe sio ugomvi, kusubscribe ni ishara ya upendo na kuonesha kwamba kazi tunayoifanya umei-appreciate. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Basi tujifunze uchumi ili tupunguze umasikini.